Welcome to another episode of Beyond the Sport. And this week, we are going to focus on a sport which is not quite common here in Kenya. But however, it is played here, right here in Kenya and in the streets of Nairobi, because the sport itself is none other than street football. What am I talking about? This is not quite my sport because I'm a journalist. I don't do this thing quite often. But here is one guy who does it even better. Hashtag KTN Life and Style, hashtag Beyond the Sport. Tell us what do you think about this guy, because I'm about to go in and interview him. Wow, I know, it's amazing. And this is how we do it here on Beyond the Sport. Oscar is our guy today, our sports personality. We are talking sports. We are talking sports that has never been done before. It's here, happening right here on KTN. KTN Life and Style. Keep the conversation going. So there you have it. Hashtag KTN Life and Style, hashtag Beyond the Sport. Tell us what you think about this particular sport, street football. Hereby, we are with this guy called Oscar. You know, it is a sport which originated from Brazil, but right here in Kenya, in the 254, in the streets of Nairobi, it's happening with this guy, this guy, this guy. Oh my. Mdomo ni ya kukula ama ni ya kucheza mpira? Vipi dadi?
Poa poa bro.
Mazee, nimeona tuanze tu na jazi yako. Iko na signatures ka zote. Zinaashiria nini?
Hizi ni za ilitoka Brazil, nilipa hivyo na hiyo hao ma legend.
Ehe. Au ma legend wote. Tunaona Ronaldinho pale, ulipatana na Gaucho.
Tuko tumeenda trip huko.
Ehe.
Tukapata hapo Salvador.
Ehe.
Wanafanya vitu zangu, kanidunga hii jezi.
Ehe. Kabla tujafika kwa jezi yenyewe, nataka tutembee tu kidogo tukiongelea maisha yako. We ni nani? Oscar ni nani? Tuambie majina yako kamili, unaitwa nani in full, ulizaliwa wapi, umegrow wapi? Hizo zote tuambie.
Okay, naitwa Oscar Litonde. Nimezaliwa Kakamega.
Ehe.
Ya, na nimeriziwa Kawangware.
Ehe. Growing up, how was it for you? Unajua watu wengi wanasema wali grow up maisha yao ikiwa rosy, walizaliwa ubabini, wameishi ubabini. Wewe labda background yako ilikuwaje na ilikuwa tofauti aje?
Mi nimezaliwa Kawangware na nimeriziwa na single mom. Life pia imekuwa hard sana. Mamangu alikuwa mentally sick.
Wow.
So mi ndio nilikuwa kaa breadwinner. Nilikuwa natumia hii skill nikiwa mdogo, nilianza nikiwa na miaka 7. So nilikuwa nakuja street na juggle na watu pia wanani appreciate.
Tukiendelea tu kutembea juu Nairobi, hii street sahii ni zako, tunasema street ni yako, umeifanya ikuwe yako. Ulianza hii sport lini?
Nilianza nikiwa na miaka kama 7. So street nilianza kuja nikiwa kama miaka 11 hapo. So mimi hukuja street na perform, pia ma wedding show, a kind of entertainment. Yeah.
Na ikakuja ikakua ikakua mpaka penye imefika. Labda mtu atauliza, msee ako nyumbani anakucheki atashindwa Wewe unacheza ball, street football. Mbona usiende kwa Premier League ama vitu kama hizi, uende ucheze ball huko penye at least watu watakuona? We kwako, mbona ulichagua hii sport na si futa ya kawaida venye tumezoea?
Okay, mbeleni nilikuwa nacheza ball, nilikuwa nacheza na Vapor. But sports nini, mpira yetu hailipi, hizi club za chini before ufike hapo chini, na unategemea hii soka, na mimi pia ndio nilikuwa breadwinner. So nikaamua kuweka ball kando. Juu hii street football ilikuwa inanipatia kitu at least ya kuweka kwa table. Football ya mtaani hii ndio mna raise do ya kulipa ref, kulipa ligi, so hailipi maybe tena before ufike hapo juu ni nini, unaona, na unategemea ball itakuwa hard juu bado ukienda trials unatumia do yako mambo mob.
Kweli kabisa. Sasa unajua michi nataka tufanye, nataka tuende tukae chini mahali tupige story yako tuisikie vizuri. Ama unasemaje?
Haina shida bro, itakuwa sawa.
Hiyo itakuwa sawa? Ah, basi twende basi. Tukiendelea tu kuchapiana tukitembea. Ulisomea wapi? Ulienda chuo wapi? Ama tuambie tu kuhusu hiyo.
Okay, nilisoma Kawangware, place inaitwa Desai Memorial. Hapo ndio nilisomea hadi standard 8 nikamaliza. Nilikuwa nacheza futa, nikaonekana nikaitwa St Anthony, kacheza cheza hadi form 3. Sasa hapo ndio mamangu alilemewa kinini, vile alikuwa msick, so nika ku drop out kumsupport.
Kumsupport ya.
Yeah.
So ndio kumada chuo, lakini talanta iko.
Talanta iko.
Talanta iko.
Yeah.
Fully kabisa. Unasema ilikuwa lini, mwaka gani hii ambayo uliingia sasa ukasema enyewe mi hii ndo hustle yangu? Unajua kwa kila kitu hustle zote nimejaribu, hii ndo na yenyewe inaweza nipatia do. Hii ndio inaweza nisaidia hata ni take care of madhangu. Ilikuwa mwaka gani hiyo?
Ilikuwa 2009, nilikuja tao kujuggle.
Na ilikujaje?
So kulikuwa na hii nini, ilikuwa ni newspaper ilikuwa inaitwa Daily Metro. So hata alikuwa ameandika edit, this is the only ma nini, the football dribbling is the only ma hope for beating poverty. So pia ili encourage sana. So niko na yenyewe ndio kitu niko nayo na watu wana appreciate. Nikawa work hard. Yeah.
Ukawa kwa kadi.
Yeah.
Hapa hivi naona kuna shop ya maji. Naona tuingie hapa tushike maji kiasi, dakika mbili tatu, alafu tuendelee ama vipi?
Safi safi.
Mambo. Naweza pata maji mbili ndogo tafadhali. Oscar.
Safi. Poa brother.
Hapo sawa, tutulize kiu ama vipi?
Safi. Sawa.
So itao. Ndio ili happen hivyo kwa kuja hapa. Tangu uanze kuingia tao, labda ni changamoto gani hizo ambazo umepata? Unajua changamoto zinaweza kuwa mingi na zinaweza kuwa kivyake. Wewe umepitia nini tangu uingie tao sasa?
Changamoto ni mingi sana, challenges. Makanjo kunibumburusha kidogo kidogo wachukue ball. Wengine pia wanatakanga nikijuggle na wajenga. Challenges ni mob, saa zingine ball ikanyagwe na gari.
Kuna mavijana pia wako na hii talent hapa Kenya. Wewe particularly ni msee umechukua hii game na unaenda nayo kabisa. Kwa wale wasio wana watch kule nyumbani, labda umeparticipate tona ngapi ama gani hizi ambazo zinaweza sema tu si streets pekee, umekuwa kwa streets tu, umefanya pia kitu kingine, umeenda tona, umefanya nini, ni gani hizo?
Okay, nimeenda South Africa ku represent Kenya, inaitwa F3. Alafu kuna opportunity pia nilimiss, ilikuwa niende Czech Republic. So nilikosa nini, nilikosa do. Unajua mimi ndio jisimamia, nilienda Ministry of Sport wakanikausha. So nika tu kuchanga changa kwa wasee, nikaweza ku make it. But ya Czech Republic ilikuwa do mob, alafu ilikuja late, so singeweza. So tu nika nini tu kutulia, so lakini na work hard in future niende competition kama mbili na at least hata nichukue.
Ese hii competition yenye ulienda ulikuwa represent Kenya tournament gani? Tulimaliza wangapi?
Ilikuwa inaitwa F3 All Africans. Yeah, nilikuwa top 6, but speed work ndio ilinikosa, alafu pia ilikuwa time yangu ya kwanza, ilikuwa pia na tension kidogo, but waliniambia niko na unique skill.
Hashtag KTN Life and Style, hashtag Beyond the Sport. Keep tweeting. Tell us what do you think about this guy, Oscar Litonde. He's a street footballer. He does his thing here on the streets of Nairobi. Tell us what you think about him. Wakupate wapi? Instagram, Twitter, Mtandao upi?
Instagram najita Oscar the Juggler, FB najita Oscar the Juggler. Yeah, Oscar the Juggler.
So there you have it. Interact on the social media platforms. Remember, mine is @Tsuma_Brian. Keep tweeting. Tell me, what do you think? Hashtag KTN Life and Style, hashtag Beyond the Sport. KTN Life underscore Style on Twitter and Instagram. KTN Life and Style on Facebook. Keep the conversation going. Tell us, what do you think about this guy? Wacha tukae chini kidogo sasa. So here we are. I think hapa itakuwa mzuri kidogo, eh?
Right.
Hii mambo ya street si, eh? Unaona unanifanyisha mambo wewe? Eh? Sasa tuongelee maisha yako sasa. Umetuambia umeparticipate, umeenda SA, ukaparticipate hiyo F3, umeita?
F3, yeah.
F3 tournament, ukarudi, Czech Republic iligonga mwamba, but it's still going strong.
Yeah. Yeah.
Maisha yako tuseme sale au play football, street football. What else do you do?
Hakuna kitu kingine mimi hufanya. Kama si uko training, ko job mahali, entertainment, ama na coach. Mi pia kuna junior mi coach. Yeah.
Una coach kucheza hii street football ama una coach kucheza nini? Juu unajua ni muhimu tu tujue.
Na coach ku freestyle, street fly.
Kufree. Oh, ni street. Hebu let me understand. Ni street football ndio. Lakini chenye unafanya specific ni nini?
Nito freestyle soccer.
Freestyle soccer.
Yeah.
So there you have it. Not just street football. It's called freestyle soccer. Oscar, you know, you're a Kenyan youth, and every Kenyan youth has an ambition.
Yes.
You want to go somewhere in life. You want to be somewhere at a certain age, at a certain time, especially in your career. Your career, you're playing freestyle soccer. Where do you see yourself like 10 years from now?
I want to be a world champion. Nataka nichukue Red Bull, kuna Red Bull na kuna hiyo nini, kuna F3. Kuna F3 All African, alafu kuna hiyo Super Bowl. Nataka nichukue hizo title zote. Alafu pia kuna watu mimi coach, na I want to have my own academy na I grow. Na pia nataka kama youth wengine wana grow wakijua hii sports. Juu hata mimi naenda nikizeeka siku moja wakuwa wanani represent. Hiyo ndio dream yangu ya.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Yeah.
Tukianza show ulikuwa umetuambia kuhusu hii show, ukatuambia Brazil. Labda tuambie hiyo experience. Ilikuwa lini ulienda Brazil, ukapata hii show, ukapata hizo ma autograph zote? Tuambie tu kuhusu.
Okay, ilikuwa 2009, tulikuwa tumeenda na Coke, tulikuwa tumeenda just football.
Ya kawaida tu.
Tulienda nini? Tulienda tukacheza matona, tukakuwa selected. Nikaenda Brazil nini. So nilikuwa nilienda tuko kwa nini kujibamba kwa Salvador. So nikapata na Gaucho, ndiye alinipea hii tisho.
Gaucho mwenyewe ndo alikupea hii show.
Na ime nini?
Ngoja, ilikuwaje? Nataka tu kuelewa kabisa ama vizuri. Ilikuwaje? Ulipatana tu naye kwa streets ama ni kitu ilikuwa imepangwa?
Ilikuwa niko nimeenda tu kwa street vile mimi huingia tao. Niliepa nini, niliepa tu camp nikaenda kujibamba. Nikaenda tu kujuggle, alikuwa anapita na ndai, kaniita. Alikuwa na msee lakini unajua sasa tuko naelewana sana juu anabonga kinini Kiportugal.
Kiportuguese, eh.
So akanidunga hii tisho.
Na kudunga ulifeel aje? Kwa sababu Ronaldinho kwa nikidhani kama watu wote legends wa football, ukianza kutaja majina Ronaldinho mpaka utamtaja. Wewe kama msee una freestyle na tumeona skills zake pia ni massive sana. What inspiration did you draw from him? Na kupatana tu naye, hiyo kupatana tu naye ili kufanya ufeel aje?
Yaani nilifeel poa sana, na hiyo ndio inani keep going. Yaani niliona feel poa. I feel more than, yaani I'm more than happy.
More than happy.
Yeah.
Uko single, unaishi peke yako? Tupate tu marital status zako ziko vipi? Kuna mtu unaona?
Niko single.
Mbona sasa?
Sahii nataka kwanza nichukue, I want to take this sport to another level. So nikinini mambo ya madem sita focus. So nataka tu kwanza nijipe time, ni work hard, ni achieve vitu kadhaa. Ndio hizo mambo zingine zitakam baadaye.
In terms of dishi, ukiingia kejani after siku mrefu umechapa tizi, umechapa chenye ufanya kwa streets. Ukishamaliza ukiingia kejani, ni chakula gani wewe upenda kudishi? Unasema hii dishi mpaka tu nikule ndio nisikie nimerudi ile place nilikuwa.
Mimi hupenda ma greens, napenda kula greens, hizo mamboga za kienyeji, chai ya maziwa.
Yeah.
Mi hukunywa chai like 10 times a day.
Yeah. So chai ndo tunasema chai ndo favorite.
Wenye ametoka ile side. Chai. I like tea.
Tea.
Yeah.
So tea and greens. Wewe si mtu manyama ya nyama?
Yeah. Ah, manyama noma.
Noma noma sana. Noma sana.
Maybe white meat.
In terms of relaxation, how do you unwind? Utoaje stress?
Okay, mi nikiwa na stress, mi huenda mi huingia zoezi. Naweza ingia hata kutrain usiku, place tu ina light, ama nieke music, naweza train hata kwa nyumba. Mi hutoa tu stress hivo.
Umesema music gani hukubamba sana?
Mi napenda reggae, sikizanga reggae ndio hizo hunitoa stress. Yeah.
Sana nataka kupatia hii ball, eh? Dakika kadhaa nataka utuoneshe zile skills haujatuonesha pale mapema.
Yeah.
Nataka utuoneshe kitu noma sana yenye umekuwa ukipractice. Unajua nini? Hii flow yote ni yako. Hizi streets zinakutambua. So do your thing.
Nataka nipige triple. Triple sasa ndio inapigwa worldwide.
Triple.
Yeah. Unazungusha mpira mguu mara tatu, mpira kaa iko juu ya hewa. Alafu kuna utaball, unapigana nyuma.
Ndio hapa, jibambe sasa. There you have it. Hashtag KTN Life and Style, hashtag Beyond the Sport. This is Oscar Litonde doing as kama kawaida, tuko in the streets of Nairobi. Tunataka kusikia maybe za mwisho mwisho tu kabla tufunge, kwa sababu leo show mzima imekuwa kwa streets of Nairobi because you're talking about street football, freestyle, soccer is the actual sport. Oscar.
Hiyo mzito.
Hey, imetosha baba. Imetosha, eh? So niulize, tukimalizia tu. E-sport hapa Kenya haijapata umaarufu sana, haijulikani sana, na tunasema labda gava ndo imeattribute kwa vitu zingine kama hizi. Wosia yako kwa serikali inaweza kuwa gani kuhusiana na hii sport?
Serikali ni wa nini? Wakuje kwa sport kaa hii wa support. At least hata tukiona hizo chances za kwenda nje tu watu support tuweze kupata hizo mado za kulipa air ticket, ndio pia wale wako hapo chini waweze kuwork hard pia nao pia wapate hiyo chance ya kuenda.
Na advice yako kwa kijana ambaye ako kule mtaani, ako na hii talanta, anaweza shika ball apepete mbili tatu kaa venye mimi naweza hivi, eh? Unaweza mwambia nini as in akiwa mtaani huko?
Okay, mimi naambia wale mavijana wako pale tu idle, wanasema oh, gava ituonekani. Unajua kila mtu ana talent yake amepewa. Na tumia hiyo talent ku nini, kuwa na living, jaribu kutoka nje. Alafu pia hii sport kaa hii ni rahisi. Tunahitaji tu ni training na ball. Unajipea like 2 hours a day. Mwaka ikiisha utakuwa utaona umeimprove, unaona? Ni training tu, hakuna kitu kingine.
Na ya mwisho kabisa, najua nimesema ya mwisho lakini hii sasa ndio ya mwisho kabisa. Utafanya nini kuhakikisha ume safeguard future yako? Kwa sababu tumekuwa tukiona issues za kina watu kaa kina Joka Denge, akina nani wale ma player wa kitambo na ma champion wa kitambo wamekuwa wakaenda, siku zao zikaisha, lakini sasa hii wana languish in poverty. Wewe unafanya nini kuhakikisha future yako iko bright?
Okay, mimi najaribu kujimarket vibaya, najaribu kwenda street, najaribu ku nini kutoka nje, at least pia nipate hiyo nini bright future na pia life yangu ikuwe poa hapo mbeleni.
So there you have it. Oscar Litonde is hoping for a brighter future in this sport, which is not so common here in Kenya. But we hope that days to come, it will be a sport that will be not only here in Nairobi, but all over the country. Guys will celebrate this sport because it will be And he will be those among those people who's flying the flag high. Ama vipi, Oscar?
Poa bro.
Thank you kabisa.
Eh.
Eh?
Na pia unaiva.
Hata mimi najaribu.
Eh, uko juu.
As for me, Brian Tsuma, I'm out.